Kusemana vibaya, huyu muflis atatwaliwa matendo yake yote yenye alifanya mzuri, analipa wale watu wenye alikuwa anasema mbaya, alikuwa anakritiki. Ndio maana Mtume akasema, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyakulu khairan au liyasmut, mwenye kujua Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho anachungana sana na maneno itatoka, sababu ukiwa huyu mwenye kutaka kusema kuwashiwa, sio Muislamu wa kusema kila kitu kenye alisema qila waqala. Ya man asha fi dunya, wewe mwenye kuishi ndani ya dunia, fi qila waqala, almaut yati baghtata, mauti inaweza kufikia na unapoteza kupata pepo sababu ya maneno tu. Wewe hujawahi ona mtu hana ushahidi akasikia unafanya tangazo tu ya kwa ajili ya kazi ya Mungu, hapo hapo anafanya baradha. Unaona fulani kama leo unamuona anakuwa na kitu fulani, ni sababu iko naiba pesa moske, na anaikalisha watu na anasema na nguvu zote na hana ushahidi, na Mtume anakukataza, lakini sababu tumeshaona hii siyo tena kosa, ndio unaona watu wamesha kreye magrupe na mabaraza. Angalia mimi na wewe tukiikala mubaraza tunaongea nini na tunasikiliza nini? Unaikala mbaraza watu moya, mbili, tatu, 10, munaikala wewe mwenye kuikala tu mubaraza, mpaka watu wanakuambia tunaenda ikala mubaraza za Uswahilini. Ukienda kwa ile baraza unaenda tafuta nini? Unasikia anaenda pata habari bwana. Mpaka kuna watu wengine sababu ya namima, mtu anakuwa anajifanya mgeni mnyumba za watu ili angalie aibu zenye ziko mnyumba za watu, aende tengeneza, atangaze, anafurahi. Maana unaona Muislamu anafika kwako, unazania anatembea kwa roho mzuri, kumbe anaangalia sasa, kumbe habakulake tena, kisha anaenda kule nje. Unajua bwana, kwa fulani anataka kufa, iko na njaa. Inna lillahi. Hii ndio inavunja undugu. Hii kusemana, Mtume alitukataza, lakini sote hatuone tena kama ni dhambi. Aa. Na mtu akianza kukuletea habari ya kuteta leo, angalie tumie na we mtu mkianza sema sifa mbaya ndugu yako Muislamu, unaona ni normal, na mnaweza fanya na miniti 10 miniti 20 huko na kritike mtu. Mpaka Mtume alisema jihadhari, kuna watu ambao usiwazulie uongo. Wallahi, Uislamu wa leo wa mji wetu wa leo, kuko mtu mwenye anaweza kuzulia uongo ili wakufunge na anajisifia. Manake mtu anaweza kutilia dosari mbaya ya maneno kwa watu wenye kuwa na nguvu kuserikali ili huku wakufunge, na anajisifu. Ndio maana Mtume anasema la yadkhulu jannata namamun, hata ingia peponi mtu mwenye tabia kama hizi. Manake mtu anaweza kufanyia na plan, anakuonesha kwamba yeye haione dhambi, anaona ni kitu kia simple. Wewe hujawahi sikia Muislamu anakuona sababu ukifanya kazi yako mzuri unapata riziki yako, anafaa hivi, anaenda kuambia huyu, akiona wenye kumiliki leo ni watu wana nguvu fulani, anakugeuzia wewe, anasema fulani mumchunguze mzuri, huyu anaweza kuwa ndio anapokeaga franga ya wazalendo ili wakufunge tu. Kusikia watu walifunga msiku wanaisha hapa, wanazuliwa wango na Waislamu wenzao ili tu amshushie heshima. Hii sio undugu wa Kiislamu. Chunga maneno unasema. Mtume anakwambia faliyakulu khairan au liyasumtu. Kama hauna sifa nzuri ya kusema kwa ndugu yako, nyamaza, haujakosea. Ndio maana Imam Nawawi alikuwa katika kusema hifdhu lisan, mtu kuhifadhi ulimi wake inakuwa ni sababu ya kumupa pepo, sababu Mtume amesema mwenye ataweza hifadhi mambo mbili katika dunia ataipata pepo mbio mbio, minhum alithan walfarj, mambo ambayo ni mbili, ni kuhifadhi ulimi na kuhifadhi utupu. Kul ya ibadi alladhi asrafu ala anfusihim la taknatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim fastaghfiruh.
صوته ومن سكت علمت سره ومن عاش فمنك رزق. أشهد أن لا إله إلا الله وعنا محمدا عبده ورسول. Ama baad, ndugu zangu, tukiendelea katika kukumbushana, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumshukuru na kutaka ziada na rehma zimwendee kiongozi wa umma na si mwingine mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, tukashahidia tena mara pili ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ziada na rehma zimwendee kiongozi wa umma naye Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, la yadkhulu ljannata namamun, hatoingia peponi mtu mwenye kuwa na sifa ya kuchonganisha, ya kuleta habari, ya kusengenya watu, ya kushushia watu heshima. Hii ndio tulikuwa ukumbusho wetu wa siku ya leo, kwa sababu ukiona vizuri dunia yetu ya leo, watu tena hawajua kwamba Mungu aliwaambia an yuhiba ahadukum an yakula lahmi akhihi. Mwenyezi Mungu anasema, je, niwaonesheni mtu kuanza kula nyama ya ndugu yake na angali hai, na angali huku unakula iko maiti, unakula nyama mbaya. Mpaka Mtume anasema wakati alikuwa anafanya safari ya Miraj, alikuta nafasi watu wako wanajiparua msura, manake mtu anaparua sura yake, anaiparua damu mpaka zinateremka, mpaka akamwambia manhum ya Rasul, manhum Jibril, hawa ni watu gani Jibril? Akamwambia hawa ni wale ambao wameishi mdunia, kazi yao kubwa wanaishi kusema tu wengine mubaya na kuchonganisha watu. Kwa hiyo adhabu itatupata kama hatutarudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuacha tabia kama hizi. Adhabu itatupata kama hatutaona mafamilia ngapi leo hazisemeshani, ni sababu ya habari yako. Mpaka mtu iko sababu kujisifia, kuzulia mwenzake uongo ili watu wamchukie. Ndio maana Mtume anasema usizani zulma ni zulma tu ya mali, kuna zulma ingine ukifanyia mwenzako ya heshima ni zulma kubwa, siku ya Kiyama utamulipa. Ukishusha murua ya mwenzako, personalite yake, unamzulia uongo ili tu ubomoe. Leo watu wengine wako nashinda kuchumbia hata mafamilia. Unasikia mtu anakia kuuliza, mimi nataka chumbia fasi fulani, kisha unasikia mtu anakwambia ah, unatenda oa pale. Ukienda oa pale mako umepata probleme kuanzia siku utaoa mpaka kufa. Mama wa mule ni hivi, wamsika wa mule ni hivi. Ukiuliza huyu habari alitoa wapi? Alikaa mubaraza akasikia walikritike na yeye akabakia. Ndio maana ukifanya hii mambo unafanya dhulma. Leo kuna vijana wanashindwa pokelewa mafamilia kwa kuoa, ni sababu gani? Wanakuambia maneno tu, wameshaifikisha fasi fulani, wanakataa. Leo kuna watu wamefukuzwa makazi sababu ya maneno. Maanake unakuta bose wanakuya mwambia huu mfanyakazi wako usimwache tena, ni mwizi, ni mwizi, kuna kuiba, ashauza kitu fulani, ashafaa kitu fulani. Kuna watu wamekuwa leo washomere sababu yako wewe mwenyewe hutaki kuacha maneno ya huku na huku, unabomoa makazi za watu, lakini hauone, unaona tu ni jambo ndogo, unashusha personalite. Mpaka Mtume anakwambia kusema watu wote ni mubaya, lakini mubaya zaidi usiwe unashushia heshima wale watu wenye kuongoza imani za watu au kuwa na personalite mu watu. Ni makosa miongoni mwa makosa. Wallahi, leo maamuma unaweza panda hapa ukahutubu maneno yako kama hivi ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini akitoka tu nje, kuliko aseme maneno ya Mungu, ataanza kritike shekhe mwenye amehubiri na kumshushia heshima, kama alimulomba tu siku moja mu maisha. Ah, ule kama alikuwa anasema vile ni njala huku nashusha personalite ya watu wenye wanafanya kazi ya Allah. Hauone kama ni shida, ni negligence, hauone hivyo hivyo. Kuna watu mjamii wako na heshima zao, usiwazulie wongo. Kuna watu hapa wanapatanisha watu, wanagombana, wako na mapersonalite, lakini wewe unasema neno yenye tabakia muroho za watu na watu wanabakia na dhana mbaya.
Ndio maana wacha Mungu walikuwa wanakataa usimuletee habari ya kusikia na wa kusema, kwa sababu hivyo hivyo Imamu Nawawi anasema jihadhari na mtu mwenye kuletea habari ya kusikia, badala yake kusikia yako, yako ndio itakuwa ya pili kubebewa. Manake mwenye kuleta habari kazi yake akisikia yako anaipeleka na wewe yako inaenda. Na ndio maana Mtume anakwambia la tara aibu akhika maadama fika aibun walmaghlu la yakhlu min aibun abadan, hakuna mtu mwenye anakosa udhaifu. Jihadhari na kutoa maneno ya huku ya aibu za watu uzibebe huku, kwa sababu wachukie fulani, kwa sababu wasimpende fulani, kwa sababu huyu asitukuke fasi fulani, kwa sababu kuna mtu mwingine haujua kwamba maneno yako yanajenga husda. Kuko mtu mwenye hawezi kuwa na shida na mtu, lakini kupitia jinsi utasema anaanza kumpenda au kumchukia. Wewe ukamate mfano, unaweza kuwa hauzoeani na mtu, lakini wakianza kuambia huyu bwana anasaidiaka watu, huyu bwana anafanyaka hivi, wakizungumza sifa yake nzuri, unaanza mpenda hata haumzoee. Njoo gisi Muislamu anapasha sema. Leo Waislamu wanaanza fika mpaka kukilio, kilio, maiti amefariki. Wallahi watu wanatia mabaraza, wanaanza sengenya mwenye alikufa, na wanaanza sengenya na familia za watu, na wanaanza ringa kuvilio vya watu, hawazungumze tena maneno mazuri ya maiti, na Mtume anakataza. Na watu kuvilio wanafanya mumaserkla magrupe wa kuongea tu, wanaanza unaona ifamie hivi huyu amekufa, huyu alikuwa na mitaa fulani, hawa watasikizana tena, wanaanza teta maiti na ingali hapa, na watu wanaona ni normal, na sote tuko kuvilio. Ukifika kuliko wanasema unaona bakia, wanasema kisha na ukitoka pale unafika kwako wanasema kukilio kuna kuwaka maneno bwana. Hii ni tabia gani? Maneno unaileta yote, unaona ukilio mwenyewe hakukuona mbelea, kwa sababu namima kwetu hatuone ni kosa kusemana mubaya, kwetu tunaona ni likse na tunalipwa na wengine watukanane. Leo ukiona wa vijana leo wa miaka 18, 20, 23 waone usiku, watakwambia tunaenda fata histoire fulani yenyewe imetoka, wanaenda sikiliza mtu mwenye kunatukanana na wanafurahi, na wenyewe alisikia kutukanana vile vya kweli ya uongo, na anavipeleka, na njoo unakuta undugu unabomoka, education inakufa, watu wanachukiana kwa sababu kusemana, watu wote hawana roho. Hakuna mtu mwenye anapendaga wamshushie heshima, hakuna. Ushaona mtu anapenda mshushie heshima? Hakuna. Kila mtu anapendaga umchungie fadhila yake, aibu zake. Ndio maana wanakuambia man satara musliman satara Allahu fi dunya wal akhirah. Wewe unaendelea kustiri mwenzako tu ni kupana franga? Hapana, kustiri ni kustiri vyote. Kosa yake unajua usiseme, lakini leo unaanza ilipia. Leo unafurahi familia ziachane, leo unafurahi kuona mtu anamfukuza. Haya inakuwa ni shida kwetu. Ndio maana tujua kwamba in takunu fi shay'in fakunu fihi, ukakuwa katika Uislamu, kuwa Muislamu, usiwe Muislamu wakati kwa kati, kuwa Muislamu sababu Mwenyezi Mungu anasema idkhulu fi silmi kafa, kuwa Muislamu wa kweli. Na miongoni mwa Uislamu wa kweli ni huyu mwenye kujizuia kuongea maneno yenye haitajenga jamii, yenye itabomoa ndugu. Kwa nini wao usipupie kheri? Mbona usifanye competition kwa nasema sifa nzuri za watu? Kwa sababu watu wengine hawaonage wema ya wengine. Wewe kila siku ni kusema mabaya ya watu tu. Kwa nini usiseme mazuri? Siongee mazuri ya wenzako, ongea mazuri ya maiti, ongea utukuze Uislamu, watu wakuone, aseme huyu ni Muislamu. Ndio maana Mtume walikuwa wanamuita asadiqul amin, mkweli mwenye kuaminika, sababu alikuwa hasemi kenye akimwone, na akasema min husni lislam lmari tarkuhu ma la yani hadithun hasan, Muislamu mubora haonge yake kenye hakimuone. Wangapi leo wako wanafungwa kwa sababu ya kusema mambo yenye haiwahusu? Mtu anajifanya politicien na hayuwe politiki.
Kuna watu hapa anatoa maneno, alisikia habari ku televizio, anataka jifanya analyste politique, yote ni maneno. Namima ni kusema chunga ulimi, usiseme ovyo ovyo. Wangapi hapa wanafungwa sababu tu ulisema kenye hakikuone? Unaanza critiquer wa rais, unaanza critiquer viongozi, unaanza critiquer, una critiquer, haikuoni, ninakuona ni swala venye vinatuona vinatushinda. Kama vile nini, watu wakiona Ijumaa si vinakuona. Nikupatie mfano, vinakushinda mu vitu vinakuona. Siku ya Ijumaa ni siku tukufu, inakuona. Sadaka inakuona kwa sababu almalu yazdadu biinfaq, mali inazidi kwa kutoa, lakini hautatoa, utakritikia mwenye alitoa. Na mtu akifanya kitu kizuri cha dini, wewe hautamuwazia mzuri, unatia dhana mbaya, unaanza sema ah, kama unaona nafaa vile, anataka tu wamtapi, anataka tu wamfai kitu fulani. Ah, bila ya kuona, fanya dini. Ijumaa itukuze hata mkazi, sina kushinda. Kuna mtu mwenyewe ukiambia aoneshe Uislamu, mavazi ya Kiislamu, aoneshe kama naye atende itika wito wa Allah, bila mshinda. Lakini maneno tu wakuambia vae tu kofia hata kanzu mkazi wa kuone kama leo ni Ijumaa, leo uoneshe dalili ya Uislamu. Kila mtu ni mjuzi, utaanza sema kanzu na kofia haiko imani. Imani niko mroho tu eh? Mungu ndio anaona eh. Acha nikwambie, wewe tembea na kanzu na kofia usiku au mkazi, uone kama hutafanya dawa, kwa sababu dawa ni kuonesha liyudhhirahu ala dini kul vile vinatuona tunashindwa kufanya sadaka, inatuona unashindwa kufanya kutangaza Uislamu siku kama leo inakushinda. Mpaka mwingine anakujaga time yenye anajua hapa tunataka maliza, mpaka mwingine anachungaka mpaka wapige kelele fi sabilillah, fi sabilillah. Lakini akiuza mega hakuna hataona kani shida. Be ninakuona ni wenye utakuta mbele, lakini haufanyi. Unapenda tu nilisikia walisema, nilibebea fulani habari nikakoroganisha fulani. Hadha laisa min, hii sio katika sisi. Alwakatu kasaif, wakati ni kama vile mpanga, faila mtaktahu yaktauka, ikiwa kama hauheshimu inakuwa inakuvunga inakuvunja. Tambueni ya kwamba la yadkhulu ljannata namamun, hatoingia mtu mwenye atabaki na tabia kama hizi. Atubie mbele ya Allah, aombe msamaha viumbe vya Allah, kwa sababu hautoingia na unachunganisha. Amri ikianzia kwake Mola wetu akisema, inna Allaha wa malaikatahu